Penzi limekolea na Harmonize ni kama anarudia yale aliyokuwa anafanya. Tumemzoea Harmonize kwamba always anapokuwa na mwanamke anayempenda kwenye swala zima la kuhudumia ama swala zima la kujitoa imekuwa ni kawaida. Sasa kwa hii best couple ambayo wameamua kurudi nayo, yani wameamua kurudi kwa kishindo tena, bwana ndo kwanza ameamua kumnunulia Range Rover ambayo inaitwa Range Rover Royal ambayo ni new model kwa mwaka 2024 ambayo ameamua kumkabidhi kama sehemu ya kukaribisha Krismasi, lakini ni kama zawadi ya best couple. Of course haijakaa vibaya kwa upande fulani, kwa sababu ni mahusiano na hatuwezi kuingilia mahusiano. Kwa hiyo imekuwa ni issue ambayo sasa hivi nafikiri watu wamekuwa wakianza kuirudisha nyuma kipindi ambacho Harmonize alikuwa analalamika kwamba alimuonga mwanamke anayempenda, alafu dakika ya mwisho mwanamke akawa ameweza kuleta mambo tofauti. Kwa hiyo nafikiri yote yamesahaulika na wameamua kurudisha penzi upya. Penzi limekolea mpaka imefikia hatua ambayo Harmonize na yeye anaamua kufanya surprise ya best couple kwa kumpa gari ya Range Rover Royal ambayo bila shaka imekuwa ni surprise kubwa sana kwa upande wa Kajala, na nafikiri kwenye upande pia wa kadi ya gari, yani imeweza kurasmishwa kabisa kwamba ipo kwa jina la Kajala. Kwa hiyo Harmonize licha ya kwamba kweli kwa upande fulani aliteleza kwa kile kipindi ambacho walikuwa wameweza kutofautiana, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaongea madhaifu ya mwenzie. Kwa upande wa Kajala the same, na yeye alikuwa anaongea madhaifu ya Harmonize ambayo haikupaswa kwa watu ambao tayari wameshaachana na wanajuana kwa undani, haikupaswa iweze kuwa ni vile, lakini kutokana pia ni changamoto za mahusiano, basi kila mmoja alitoa madhaifu ya mwenzie, lakini yote yamesahaulika na kila mmoja kwa sasa hivi wameweza kuyapokea kama ni penzi ambalo bila shaka litakuwa ni trending love kwa Tanzania, yani yale mapenzi ya kudumu, kwa sababu kilichobakia sasa hivi ni Harmonize kufa. Yani wengi sasa hivi wanachokidetect sana ni swala zima la ndoa tu iweze kufanyika, mambo yaende, lakini hili swala la wao kukaa tu na kuendelea kwenye swala la mahusiano nafikiri bado pia lakopo halijakaa kiutu uzima. Kwa hiyo kwa wale wengi ambao nimeweza kuona pia baada ya kusikia na kupata mwamko huu, wameweza kumshauri Harmonize kwamba ifike hatua aache utoto. Pia hata kwenye nukuu ya mtangazaji Salem Kikeke, pia baada ya kuweza kuhudhuria katika best couple ya Kajala na Harmonize, pia aliweza kutoa ushauri kwamba ifike muda, ifike mahala Harmonize aache utoto, aamue kufanya jambo linaloeleweka. Na jambo linaloeleweka hapo nafikiri bila shaka sio kukaa naye kwenye mahusiano tu, bali kufanya swala zima la ndoa ndio kilichobakia. Kwa hiyo kwa hii best couple ambayo wameamua kurudi nayo, na kama tunavyojua ex siku hizi wanasema hanuniwi, ilikuwa ni matapishi ni kinyaa, lakini kwa sasa hivi ex anuniwi. Kwa hiyo ni swala ambalo wameamua kuliweka wazi kabisa kwamba wamekuja kwa kishindo tena, penzi paja, yani ukitia neno basi ni lazima utaingia katika msuto. Harmonize versus Kajala, penzi limekolea, penzi ni kama wameamua kuliupdate, yani ukisikia Android version imekuwa ni kubwa, ama kama ni iPhone tunaita iPhone 20 Pro ambayo imekuja kwa kasi, basi ni kati ya penzi la Kajala na Harmonize. Sema nini, nafikiri ni uwanja wako wa pekee wa kujiachia kudrop comment zako kuhusiana na hii best couple ambayo Harmonize na Kajala wameamua kuirewind na kuiupdate tena kama penzi paja kwa upande wao.